Bei! Bei, unabana unachekacheka hapa. Wacha kelele bana. Nyinyi amekasirisha mimi sana sana.
Kwa nini?
Siongee mara nyingine. Bana cheka mbele yangu. Mbona mimi na recruit mtu? Inabee nguvu alafu nyinyi nakuja natoa
Ule tulikuwa tunamdanganya tu.
Ile nilikuwa nadanganya tu.
Tulikuwa tunamdanganya, tulikuwa tunataka tumalize hiyo kikosi chao.
Hebu nyamaza. Nani alileta yeye? Nani alileta yeye?
Ni wewe.
Yaani nyinyi kelele tu ndio mko nayo. Bana cheka cheka hapa. Maana nakasirisha mimi, nafanya mimi nakasirika kabisa.
Usikasirike. Hizo nguvu tulichukua tukapatia Zainabu.
Nani aliambia nyinyi mlipe?
Saizi yeye ndio kiongozi wetu.
Mimi kwani nilikuwa mjinga? Mimi naleta ile mama na bea yeye nguvu, alafu nyinyi natoa yeye. Mbona?
Ule tuliona ni msaliti kwa hii kikosi yetu.
Bana pia mimi kwani mimi bana jua mtu naleta.
Ule alikuwa msaliti pamoja na familia yake yote.
Hebu nyamaza. Mimi najua mtu mimi naleta. Kama mnataka mimi natoka hii mambo yenu.
Usitoke.
Mimi niko na watu wengi wa kufanya nao kazi. Mimi iko na Sadik, mimi iko na Ogoya, mimi niko na Sabira, mimi niko na Samuna, yote yote nafanya yeye kazi.
Usiondoke. Wale tulikuwa tunawachezea tu. Nia yetu ilikuwa kuchukua nguvu zao.
Wacha kuniambia kati sisi ilikuwa nachezea hii. Kwani mimi sijui mtu naleta? Kwani mimi ni mjinga? Sijui mtu naleta?
Ule alikuwa msaliti.
Hii mambo yenu kuchukua tu naeka meeting mimi hajui. Mimi wakati nilikuwa nachukua msichana, mimi nimefanya yeye imetoka Uganda imekuja hapa. Mimi kaambia yeye shika, mimi napea wewe nguvu. Yeah? Na nyinyi ninakuja tu inanyang'anya yeye nguvu. Mnajua ni benefit gani nyinyi mmepoteza kubwa sana.
Hao alikuwa wasaliti mkubwa.
Bana bana unkeresha mimi.
Saa hizi tumepata mkubwa wetu atakuwa anatungoja vizuri.
Hebu nyamaza we bana, pigia mimi kelele.
Huyo mkubwa wetu atakuwa,
Bata kelele bana. Ah.
huyo mkubwa wetu ni mzuri. Zainabu ako sawa.
Hebu nyamaza.
Tumempea hiyo cheo.
Mimi mwenyewe hata Zainabu, mimi ndo nilitoa yeye kule mbele kwa ilikuwa. Mimi nimetoa yeye Kongo, baki imekuja hadi hapa. Ati mnafanya yeye kiongozi. Kwani mimi bana jua kazi nafanya? Mnafanya mimi nafanya mambo ingine, mimi nakasirisha, mimi naweza basua nyinyi kichwa bana. Ah!
Tulitumwa na Queen.
Wewe hebu nyamaza bana, wacha piga mimi kelele. Hebu ita mtu yako. Hiyo ndugu yako iko wapi?
Bwana Rashid. Bwana Rashid ya.
Si bana Rashidi wengine. Hii nimesikia amerecruit juzi juzi. Iko wapi?
Zainabu. Zainabu ako sawa.
Bana chezea mimi akili kuna wapi? Iko wapi? Yaani nyinyi inachukua usukani mikononi, inafanya vile nyinyi inataka tu, inataka tu. Inafanya ujinga ujinga.
Pole mkubwa.
Kwanza hii kijana iko wapi?
Hii kijana iko wapi?
Anakuja, anakuja.
Wacha kwanza nilete mtu ingine, mimi nataka kurecruit yeye. Alafu nyinyi tena nyang'anya yeye nguvu. Unatoka wapi? Bana cheka cheka na kuuliza unatoka wapi?
Nimetoka kusimamisha maombi.
Wewe nyamaza. Unasema nini?
Nimetoka kusimamisha maombi.
Maombi gani? Nani alikupea kazi? Nani ametuma wewe?
Queen alitutuma.
Mimi ndio nimemtuma.
Queen gani?
Mfalme wetu.
Mdomo mdomo tu, nyinyi tu fanya kazi, fanya kazi. Mimi kama jabiana bana kuman, hapa kuna mtu unatoka. Unasikia? Mimi ndio nilikurecruit, sawa?
Ndio.
Mimi ndio mkubwa wako. Bana fanya mambo mengine ndogo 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 ya ujinga. Hebu keti huko. Keti kule kona huko. Keti huko, angalia huko hii side nyingine. Keti huko. Nimesema keti chini bana. Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimeenda kusimamisha maombi.
Maombi ya nani? Yaani mdomo tu, mdomo tu. Nyinyi hata hawezi sikiza maneno. Mimi nakasirika sana. Kuna mtu mwingine mimi naleta hapa, mama ingine inataka mali. Mimi naleta yeye hapa, alafu nyinyi mwanza kutumia yeye vile nyinyi mnataka. Yaani wakati mimi si yuko, nyinyi nachukua mamlaka naanza kutuma. Si wewe ulituma huyu?
Si ni sheria yenye iko kwa hii kikundi yetu.
Sheria gani?
Lazima ukiwa hapa lazima utumwe mission na ulete chenye umetumwa.
Wewe ni mtu wa juzi. Mimi nimeleta wewe hapa. Alafu bado wewe unataka kufundisha mimi kazi. Vile kazi mimi nitafanya.
Sasa mkubwa,
Daru furinakera.
kama uyuko unataka tufanye aje?
Wacha kelele bana, wacha kelele, huruf tagri rekda. Yaani kelele tu ndio mnapiga.
Tumekusikia.
Ah. Nani nyinyi bana sumbua mimi akili? Mimi nasumbua mimi akili. Eh? Ule unataka kuongea nini?
Sheria yenye ulitupatia hapa.
Bana ambia mimi sheria khurus fata khurus ateri kinana. Dir kafaira janigire.
Wewe ulitupea sheria
Ah, furkati na janigra. Kelele tu, kelele tu, kelele tu, naambia mimi sijui nini nini.
na ukaniambia
Bali karifa katir kinyana kacheri.
kama uyuko naweza endesha kikundi.
Wacha kelele bana, wacha kelele bana, unapiga mimi kelele.
Sasa tutafanya aje?
Wacha bana, wacha bana, wacha bana. Wacha bana. Wacha piga mimi kelele.
Hii maneno ya nguo tutafanya aje?
Dem chuntikir gafir na. Den kali rijir ngardina. Bafi kitin nirka kifirka. Lantirka. Likin kafar gana. Allah rufuna kana. Kelele tu, kelele, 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 kelele. La ilaha illallah. Bufa khatini kaka. Yaani nyinyi kelele nasumbua mimi.
Mkubwa, kabla uendelee ama kabla utume mtu mwingine, ningependa kuambia maombi imekuwa moto na wamekuwa na imani kubwa sana. Kwa hivyo utafute nguvu ukaweze kutuongezea.
Yaani nyinyi inataka mimi niongezee nyinyi nguvu.
Ndio.
Ile nguvu kidogo mimi napea nyinyi, inazunguka zunguka huku.
Maombi imezidi, inachoma hizo nguvu.
Lazima tupate sacrifice.
Nyinyi yani maombi tu kidogo tu inaangusha nyinyi.
Lazima tufanye sacrifice.
Nguvu kidogo mimi imebea nyinyi inatembea tembea huko, nyinyi hawezi tulia.
Mkubwa, lazima tufanye sacrifice.
Yani dankiri fakanina. Turka fikirina. Yani wewe bana sikia mimi kichwa ngumu.
Mkubwa, sio hivyo. Mimi nimeenda hapo nimeshuhudia mwenyewe. Na
Mimi nauliza we nani alituma wewe?
Mimi ndiye nilimtuma mkubwa.
Unatoa vipi mamlaka ya kumtuma? Wacha bana, wacha bana. Wacha kasirisha mimi bana, akili yangu na basuka. Nyinyi tafanya mimi hata hawezi fanya kazi yangu. Mimi leo vile naongea, mimi ningefaa Niko pale Tanzania, mimi nachukua nguvu. Kesho mimi ningekuwa Kongo, ningeenda Zambia. Mimi hata ningeenda kule mbako nguvu yote inatoka. Yule kule Misri. Mimi nilikuwa hii wiki mimi naenda Misri, natafutia nyinyi nguvu, lakini nyinyi baada kuwa vizuri. Mimi naenda mpaka Dubai.
Hakuna venye tutaacha maombi iendelee.
Mimi nilikuwa hata niende Dubai.
Mkubwa, tusamehe kwa hilo basi.
Mimi nabanga safari.
Hatutarudia tena.
Mimi nabanga safari niende Dubai, letee nyinyi nguvu. Niende kule Misri, letee nyinyi nguvu. Niende Tanzania, letee nyinyi nguvu. Niende Uganda, kote mimi nakwenda. Lakini nyinyi bana sikia mimi. Kelele tu, kelele tu, kelele tu, bahaso mimi akili.
Mkubwa, nguvu unazotupea
Una bahaso mimi akili.
ni kidogo mno,
Mchana siku nyamaza bana.
hazitoshi.
Tunataka nguvu.
Nguvu tunahitaji kwa wingi, kwa kuwa maombi yao inazidi na wana nguvu mno.
Na hakuna venye tutakaa.
Hebu nisikize. Leo mimi nitasamea nyinyi. Lakini mara nyingine nyinyi itadisobey mimi. Mimi nawaachilia nyinyi, mimi naondoka hapa, niwaache na malaika yenu.
Mkubwa, usifanye hivyo,
Nyinyi mnajua tu malaika yenu hana nguvu.
kwa kuwa hatutaweza kufaulu katika mission.
Mnajua tu malaika yenu hana nguvu. Yeye kaliita mimi hapa, mimi nisaidie nyinyi. Lakini nyinyi mnajifanya vichwa, mnajifanya sijui niite nyinyi nini. Nasumbua tu, yani kila mahali nasumbua, kila mahali nasumbua. Eti mimi nakimbia huku naambia mimi ati maombi imekuwa ngumu.
Basi tusamehe kwa hilo mkubwa, tusamehe kwa hilo.
Mimi najua wewe huwezi tuamini. Huyo anti ya Dangulo alikuwa ameanza kututishia anataka kuondoka kwa chama yetu.
Mimi nilijua mbona nimeleta yeye. Mimi nilijua maana bwana yake ni mtu mkubwa kule Uganda. Mimi nilikuwa naleta yeye hapa. Mimi nilikuwa nataka tutumie yeye ipate ile bwana yake ingie katika ile chama letu.
Sasa saa hizi hata huyo bwanake
Sisi itakuwa Uganda inajulikana kote, lakini nyinyi na kierere yenu mdomo kubwa kubwa tu naweka tu mbele, nyinyi mmekwenda mfanya maujinga yenu huko.
hata huyo bwanake ana powers.
Kumbafu, nyamaza bana. Aila.
Lakini mkubwa, ulitupatia nguvu tukaweze kuzitumia.
Lakini kama mimi sijapea wewe ruhusa, nyinyi bana toka hapa, maana mimi lazima kwanza niende ni confirm, nijue mahali hapa vijana wangu ikienda mahali hapa inaweza pambana na hii watu.
Mkubwa, si hivyo, ila tuliona kuwa mambo yanaendelea kuwa kali,
Mimi najua bana, usiniambie.
na kwa hivyo tukaenda kujaribu kuzuia mkubwa.
Mimi najua, mimi najua, mimi najua ile watu imejitengeneza, ile watu imejitafuta, iko na watu wengine vangu nyeupe inasaidia wao. Mimi najua yote, ndio mimi natafuta nguvu zaidi ya kumaliza wao, lakini nyinyi najifanya kelele, nyinyi kwenda huko na nyang'anya nguvu, mimi tena kuongezea wewe nguvu. Unadhani kwani nguvu hizi? Bana, wacheni kunibeba akili.
Hata huyo bwana ya anti ya Dangulo mimi nilichukua nguvu zake.
We nyamaza bana, we nyamaza.
Saa hizi hana.
Juzi ilikuwa wewe karibu kufa, kama si mimi ingekuwa wewe maiti. Wewe naye ulikuwa unamalizwa.
Ndiyo mkubwa, kwa maana wana maombi ya kutosha.
Lakini tusamee.
Walikuwa wameshachukua makale yako yote wametoa. Wewe hata saa hii ungekuwa unaenda choo. Walichukua makalio yako.
Waliniua,
Walikuwa mimi nilisaidia wewe, nikafufua wewe, nikafufua wewe, nikarudisha makalio yako.
bali nguvu ulizoniongeza
Saa hii wewe hata unaweza enda choo, ama unataka nirudishe vile ilikuwa?
hapana mkubwa,
Lakini unafaa utusaidie mkubwa.
ila tu ningeomba ukiweza kuniongeza nguvu zingine za kutosha, kwa kuwa mtume wao ameweza kuwapatia nguvu.
Bana sumbua mimi leo, mimi nitasamea nyinyi, maana nyinyi mmeomba tu msamaha, lakini siku nyingine nyinyi nikitoka hapa naenda kinyume na mimi, mimi nitamaliza nyinyi.
Asante mkubwa.
Wacha wale watu inamaliza nyinyi, mimi nitamaliza nyinyi kabisa.
Na tukikuja kuvamiwa
Nani anavamia nyinyi?
au watume,
We nyamaza bana. Wacha kwanza, leo nataka kurecruit mtu mwingine moja, na msimweke kichwa ambaye nyinyi konayo, msimweke kiburi.
Sawa mkubwa.
Nasikia mko tayari kumpokea?
Ndiyo.
ndio.
Yaani nyinyi hata hamwezi karibisha mgeni, angalia angalia tu kama mtu imepotea. Simkaribishe yeye bana.
Mgeni karibu, mgeni karibu.
Mgeni wetu karibu.
Mgeni karibu.
Njoo katika kilingeni chetu. Tumekukaribisha.
Karibia, ingia pale mbele.
Mgeni karibu.
Nataka wewe wabishe yeye. Nataka wabishe yeye. Yeye kwanza leo nakuwa katika chama yetu.
Sawa mkubwa. Mgeni, kuanzia leo tunakupea hii mamlaka, unayakubali?
Ndio.
Utafanya kazi nasi?
Ndio.
Utafuata rules zetu?
Ndio.
Hapa hakuna usaliti.
Ndio.
Unakubali kila kitu.
Nimekubali.
Ukitumwa mission utakuwa unaenda.
Nitaenda.
Kuanzia leo tunakuweka ukuwe pamoja na sisi kwa hii kikundi yetu, na usidanganywe na mtu yoyote. Ni sisi tu ndio tunakupatia masharti ya kufuata. Sawa?
Sawa.
Ukipatiwa uchawi wetu utaweza kuupokea?
Nitaweza.
Sawa. Tumekukaribisha.
Sasa natumaini wewe uko tayari. Nataka urudie maneno mbele yangu. Sema, e Mungu wa unane,
Ee Mungu onani,
nisaidie.
nisaidie.
Mimi nataka kuungana na wewe.
Mimi nataka kuungana na wewe.
Mimi nataka mali,
Mimi nataka mali.
nitajitolea kimwili, kiroho, kimasikio, kimdomo, kila kitu changu kitakufanyia kazi.
Nitajitolea kimwili, kiroho, kimasikio, kimdomo, kila kitu changu nitakufanyia kazi.
E Mungu wa unane, nisaidie.
Ee Mungu onane, nisaidie.
Sema amin.
Amin.
Sasa wewe umekuwa rasmi mtu wetu. Mali sisi nawenda kukupea wewe. Ile gorofa iko pale Westland. Iko aje?
Iko sawa, mafundi bado wanamalizia kuweka tiles chini.
Na huenda unamalizia kesho.
Bas. Mali iko tayari. Ile nyumba iko pale Westland, sisi nakupea wewe. Kila kitu napea wewe. Wewe utashughulikia vile tabata kifungu.
Sawa mkubwa.
Sawa?
Ndio.
Aenda waambie wale ule ambaye amesimamia ile nyumba, huyu ndio mbali tulikuwa tunajengea yeye, sawa?
Ndio.
Hebu jitambulishe, najua hawakujui.
Mimi ni Wafula. Nimeitwa ili nikuje kwa sababu ya pesa. Niko hapa kwa sababu ya pesa. Hata kama ni kafara nitatoa.
Asanti kwa kujiunga nasi. Kwa hivyo mkubwa, tutaweza kukabiliana nao venye itawezekana.
Kuna kitu ambayo umesema wewe uko tayari kutoa.
Ndio.
Niko tayari kabisa.
Kuna kitu moja sisi naumia sana. Sisi naumia sana. Na tusipofanya vile inatakikana, sisi tamaliza nguvu. Sisi nataka wewe utubee mtoto moja. Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Tupee ile mtoto yake ya mwisho, sisi natoa yeye sacrifice.
Ule mwenye unapenda.
Sisi kishatoa yeye, wewe unapata mali, wewe unapata nguvu, wewe hakuna mtu taguza wewe.
Niko tayari. Sawa.
Mimi nitakuahidi 2027 election itakapofanywa, wewe utakuwa bibi ya Gachagua. Uko tayari?
Niko tayari.
Mimi nahakikisha yule ndugu yako Musa itakuwa gavana ya Nairobi. Uko tayari?
Niko tayari.
Hiyo itatimia iwapo
Umetupea damu.
utatupea mtoto yako, sisi kunywa damu ndogo ndogo kila wewe baka wewe mwenyewe. Alafu ile mwili yake sisi inachoma, inatoa sacrifice. Mungu wetu onane aweze kufurahia. Tumeelewana?
Tumeelewana.
Leta wimbo bana. Leta wimbo zetu zile naimba sisi. Nataka nikutume mission, sawa?
Ndiyo mkubwa.
Leta wimbo.